Turejelee ile taarifa tangulizi, mtazamaji, ambapo tuliripoti kwamba Rais William Ruto leo aliongoza hafla ya kuombea taifa hili liweze kukabiliana na majanga.
Rais aliahidi kwamba serikali yake imeweka mikakati madhubuti ya kusambaza mbolea ya bei nafuu pamoja na mbegu kwa wakulima wanapojiandaa kwa msimu wa upanzi.
Rais Ruto alisema kwamba viongozi wa kidini wanafaa kutekeleza majukumu yao kuhakikisha Wakenya wanapata huduma kutoka kwa serikali.
Siku ya Jumanne, Wakenya walikusanyika katika uwanja wa michezo wa Nyayo kwa hafla ya maombi kutokana na ukame unaokabili taifa hili miongoni mwa majanga mengine.
I want to say, as a prophet of God in this land, no weapon that is formed against this land shall prosper. Every voice of a man that rises up against what God has done, we as the people of God condemn. We condemn the voices of division. We condemn the voices of them that are not satisfied with our systems.
Viongozi wa kidini walimuomba Maulana kuondoa ukame ulioleta madhara mengi kwa mamilioni ya watu ambao sasa wanategemea chakula cha msaada.
Jesus, give to the Kenyans the zeal to work, the joy to work, that they may all come to a place of harvest.
Wakenya waliungana na Rais William Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi katika kuombea taifa hili. Naibu Rais Rigathi Gachagua alitoa wito kwa kanisa kuendelea kuombea taifa hili huku serikali ikijizatiti kuimarisha maisha ya Wakenya.
Your Excellency, as we hold these prayers for rain, 5.3 million Kenyans are staring at starvation. More than 2.5 million heads of cattle have died, and the situation doesn't look any better. So the prayers today to intercede with God to give us rain are more than welcome.
Rais aliwahakikishia Wakenya kwamba serikali inajitahidi kuimarisha uchumi.
A good man leaves an inheritance for his children's children. He doesn't leave debt for his children. We had accumulated too much reckless debt. And I want to say with a lot of humility that, as Pastor Lai said, we will pay our debts.
Alipongeza kanisa kwa kutekeleza majukumu yake akisema kwamba umoja kati yao na viongozi utapeleka taifa hili mbele.
Kenya will be lifted up. And I want to thank you for praying for the plan so that we can lift all our citizens, and Kenya shall be a country of plenty. Kenya shall be a country that we are going to lend and not borrow. That is the nation that we all look forward to. Na tunaamini Mungu atatujalia.
Aliwataka Wakenya kupuuza wale ambao hawana imani kwamba serikali itatimiza ahadi zake.
Wewe ni Mungu.